Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Kwa ujumla hawajacheza vibaya. Wamecheza kwenye philosophy yao, mpira wa pasi nyingi, lakini shida ilikuwa ni kwamba build up ilikuwa inachukua muda mrefu sana kutoka eneo la katikati. Yanga hawakuwa wazuri sana kwenye robo ya mwisho kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutengeneza move nyingi na hasa kupitia upande wa kulia kwa Ditram Nchimbi, lakini mahali kwa inatokea mpira una switch kwenda kwenye flank ya kulia, wanapoleta pale katikati kunakuwa na vacuum, kunakuwa na gap pale katikati. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kufanya finishing, kwa sababu faida ya mipira mingi inayotoka pembeni, maana yake lazima kuwe na watu wanakimbia sana pale katikati kwenda kungoja zile service kutoka pembeni, alafu wafanye finishing. Kwa hiyo Yanga wametumia muda mwingi sana kuandaa mashambulizi. Walikuwa na uwezo wa kwenda haraka, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufanya vile kwa sababu na either fatigue, mental fatigue, physical fatigue kutokana na mechi ya juzi ya dabi. Kwa hiyo walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa kwa kulinda energy ama kueconomize energy ili wacheze kwa mpango kwa pamoja wakiwa compact, baadaye wapate bao ambao labda ingekuwa rahisi, lakini haikuwa vile. Lakini kitu kingine, walikuwa na striker mmoja muda mwingi, hasa striker mmoja versus walinzi wanne watano. Hata kama angekuwa ni wabovu kiwango gani, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwenye marking kinachotakiwa kwa defender sio kuchukua ule mpira ukafanya ufundi, ni ku clear, kuharibu njia, kuvuruga target timing, lakini pia na pace ya mchezaji, tempo ile ya forward kama anakwenda deep kwenye penalty box. Kwa hiyo Yanga anaweza kusema hawakuwa wazuri sana kwenye final third.
Unafikiri mwalimu, labda kukosekana kwa mtu kama BENARD MORRISON huenda ikamechochea kidogo kwa leo kuleta tabu kwa usafu wa ushambuliaji wa Yanga?
Imechangia sana. Unajua kwenye timu yoyote duniani huwa kuna wachezaji wa aina tatu normally. Timu yote ya mchangani, daraja la kwanza, la pili, mikoani, wherever, hata kijijini, ingawa huwa hawajui. Kuna wachezaji ambao tunaita ni players, yani wachezaji tu wa kawaida, yupo asipokuwepo ana madhara sana, lakini wachezaji ambao ni key players. BENARD MORRISON anaingia kwenye kundi la key players, wachezaji ambao mipango mingi ya timu inamzunguka, lakini kuna senior players, wachezaji waandamizi kama Kevin nani Yondani, labda mchezaji kama nani aliyobaki kwenye timu Niyonzima. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wana multiple role, wana nafasi mbili kwenye team, status mbili, senior players, key players. Sasa BENARD MORRISON mchezaji ambaye amejipambanua, ana uwezo binafsi wa kutosha, ni mbunifu, ana speed, anapiga, anacheza kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo kuwepo tu kwenye forward line ya team au kwenye kikosi cha Yanga, maana yake ni ku create hope au tension kwa upande wa pili. Kwa hiyo technically tunasema ni psychological warfare. Akiwa upande huu, wachezaji wa timu pinzani wanakuwa na mashaka namna ya kuoperate kumdhibiti mtu kama Morrison, na unaweza ukaona nafasi nyingi zilikuwa anapotea. Sababu mpira kutoka kulia ukipiga upande wa kushoto kunakuwa na hewa, kunakuwa na vacuum, mpira unapotea, mabeki wa KMC wana clear ule mpira wanaondoka. Lakini kama ingekuwa BENARD MORRISON, manake mipira ilikuwa inatoka kwenye upande wa kulia, angekuwa anaiweka chini, ana drive, kwa sababu akipata mpira anachofikiria cha kwanza ni kwenda kwenye defense, anaingia deep kwenye penalty box, haijalishi kuna walinzi wangapi, na anakuja miguuni, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kumaster mpira. Ground skills za BENARD MORRISON za hali ya juu sana, lakini upstairs pia yuko vizuri na yuko aggressive. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ni mchezaji ambaye kutokuwepo kwake kunaisaidia timu ya pinzani wa relax, sababu hakuna mchezaji ambaye ni tishio.
Approach aliyotumia Yanga kwa mchezo dhidi ya Simba na approach aliyotumia Yanga kwa mchezo dhidi ya KMC, unafikiri nini hasa kiliwakosti? Kwa nini katika mchezo wa Simba wanaonekana kucheza vizuri tofauti na hapa?
Of course na leo walikuwa wamekuja almost na plan ile ile. Walikuwa wamekuja na 3-5-2.
Kwa nini alishindwa ku apply sasa?
Inawezekana wameapply. Ukiangalia muda mwingi viungo walikuwa pale katikati. Walicheza vile, lakini wakati mwingine mpira ni mchezo wa ajabu sana. Kwa kujua anacheza na timu ambayo ni underdog kwa Yanga, labda walifikiria kwamba wakati wote ongeza kuoperate na wakapita, kwa sababu muda mwingi ulikuwa unamuona Tshishimbi, yuko Faisal Toto, yuko Haruna Niyonzima, yuko Balama Mapinduzi, na mara moja moja ana drop nani yule Patrick Sibomana. Sasa walikuwa wanaweka viungo, lakini shida kama nilivyosema ni kwamba hawakuwa wanaamua haraka kuondoka kwenda ku attack. Kwa hiyo walikuwa na possess mpira muda mwingi, lakini at the end of the day mna possess mpira muda mwingi, then what? Lakini kama mna possess, manake mnatengeneza room. Mpira ukicheza eneo la katikati, mara nyingi technically, tactically ni kwamba mnatengeneza holes, mnatengeneza matobo kwenye back line ya opponent, na mabeki wale kwa kanuni huwa wana umbali wao kati ya beki na beki. Kwa hiyo mnapokuwa mna possess mpira muda mrefu na mnakwenda kulia na kushoto, manake defense inacheza kulia kushoto kwenye ile defending play ama tunaita defensive tilting, yani wana tilt, wanakwenda kulia, wanakwenda kushoto. Mahali fulani itatokea njia, alafu mtatoka katikati, mnabadilisha pace ya mchezo, mnabadilisha kasi ile tempo, mnakimbia deep kwenye penalty box, mnapata mabao. Kwa hiyo kukaa wengi katikati manake ni mbinu.
Shukrani mwalimu. Shukrani.
Asante sana.
Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.